Maafisa wa usalama waliokuwa kwenye likizo kusitisha likizo zao katika harakati za kuimarisha usalama msimu huu wa Krismasi na mwaka mpya. Wakati huo huo, mtazamaji, Koome ametoa onyo kali kwa madereva wanaoendesha gari bila kuzingatia sheria na wakiwa walevi kuwa watakabiliwa vilivyo na asasi za usalama. Henry Tende na maelezo zaidi.
Actually, these fatalities, most of the lives lost is in the boda boda industry. Na mimi naomba wazazi tafadhali, hii mambo watoto wetu wako likizo kule kwa kijiji, unataka kupatia mtoto wako bodaboda aendeshe. Juzi I was driving along the highways, naona mmoja mtoto ako na pikipiki na ako na warembo watatu wamebeba nyuma, iko na watu wane wameenda wakipiga gumzo. Wazazi tafadhali, watoto wako na nyinyi nyumbani, msiwapatie pikipiki, wana driving lessons. Na mtoto hapa anazungumuza, tafadhali tusikumbuke hata yule mtoto wako university yako na miaka 20, huyo bado is under your care. Hata hao ako nyumbani wawe na nidhamu, wasiende kuendesha pikipiki. Naomba wenye bodaboda tafadhali, tuko na shida na bodaboda, tushirikiane. When we lose even one life, it's very painful to us. Na watu wametumia magari zao kwenda kwa PSV kubeba wananchi, lakini nauliza hata mwananchi unaingia kwa gari kama hiyo ambayo ina insurance, wewe unajua jambo likifanyika you on your own, lakini we have a major crackdown.
Na mtazamaji, kwingineko kwenye taarifa inayogonga vichwa vya habari, duka la Carrefour.